Hii kupongeza mabaraza ya kitaaluma yakiwemo baraza la madaktari, baraza la wauguzi na kadhalika kwa hatua mnazochukua kwa wanataaluma na watumishi wenzenu wanaotumia vibaya muda wa serikali wa kwenda kufanya kazi kwenye hospitali binafsi kama alivyosema Profesa Kiwara, wanaokuja kazini wakiwa wamelewa, wanaoomba na kupokea rushwa, wanaotumia lugha chafu kwa wagonjwa na wote wanaojihusisha na wizi wa dawa katika hospitali za serikali. Lakini pia kuna mambo, kwa mfano, mgonjwa yuko theater, labda anamjua, anajua jamaa zake, yuko theater anafanya operation, daktari anamchukua picha, anarusha kwa jamaa zake. Si maadili. Unamkuta daktari yuko theater, makoti yamefuliwa hayajakauka, anafanya operation yuko tumbo wazi. Si mambo mazuri. Kumeshatokea kesi madaktari wamepigana ngumi theater. Daktari kaingia theater kamkuta mwenziwe anachinja mtu tumbo wazi, akamwambia no, huwezi kufanya hivyo. Anamrekebisha, anayerekebishwa kaja juu, ngumi theater, mgonjwa anasubiri kupasuliwa. Lakini kuna kesi ambazo daktari yuko kwenye gari linapata ajali, badala ya kuhangaika kuhudumia wagonjwa au majeruhi, wewe ndio wa kwanza kuchukua picha na kurusha. Tumepata ajali pahali fulani, angalieni hali ilivyo, badala ya kuhudumia hao. Lakini madaktari on call, unaitwa on call, kuna emergency usiku. Kama mwanamke unatoka na night dress yako, unajipiga koti juu, huyo unaingia kazini. Mwanamume unatoka na pajama, unajipiga koti juu, unaingia kazini. Si maadili mazuri.